Bal ajibta, lakini wewe umeshangaa. Wayaskharuna, na wao wanafanya mzaha. Anaambiwa Mtume salam kwa mara ya kwanza, wewe umeshangaa sana jinsi wanavyokupinga hawa. Hoja zote wanazopewa hizi hawataki kutafakari na kuamini kwa Mwenyezi Mungu ni mmoja aliyefanya yote. Unashangaa kwa kweli. Mtume alikuwa anawashangaa sana hawa watu wana akili gani? Abu Jahali alikuwa anaitwa Abul Hakam, baba wa busara katika jamii yake. Sasa ilitarajiwa baada ya kuelezwa habari za Mwenyezi Mungu mmoja na Mtume Muhammad alikuwa amini kwa busara yake, hakuamini. Walid bin Mughira alikuwa ndo anaonekana mtu mwenye akili sana, kila jambo gumu analimaliza yeye kwa mashauri yake. Alitakiwa aamini, hakuamini, akapinga. Umayya bin Khalaf alikuwa ni mtu aliyesafiri sana na mabiashara, anaujua ulimwengu, alitakiwa akiambiwa afahamu mambo mara moja, hakutaka. Na. Sasa Mtume akashangaa, hawa watu vipi? Bala ajibta. Lakini wewe umeshangaa watu uliowatarajia wakukubali wamekukataa. Waliokuja kukubali na kina nani? Watu hohe hahe hohe ona kitu. Bilal bin Rabah alikuwa mtumwa. Ammar bin Yasir mchochole, muhamiaji pale, si mwenyeji wa pale. Khabab ibn al-Arati muhunzi, mfua vyuma. Yani ukiwatazama watu wa duni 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 ndio waliomfuata kwa mkupuo kabisa. Wale watu wenye akili zao, wenye ujanja, watu wa mjini bure tu. Zaidi ya Abubakari na Hamza na Uthmani, hakuna mwingine, wote walikuwa watu duni waliomfuata. Hamza si kwa sababu alikuwa tajiri, alikuwa mbabe tu, mtemi, hagusiki, moto hashikiki. Abubakar alikuwa tajiri na Uthman na Abdurrahman bin Auf. Sasa Mtume akashangaa, nilidhani hao wenye akili zao watanielewa mara moja, kumbe ndo ambao hawajamuelewa. Na siku zote ukiweka mikakati usifikiri sana watu wakubwa lazima wakuunge mkono, unaweza kuungwa mkono na watu wadogo. Na ndio mara nyingi watu wa dini huungwa mkono na watu wadogo. Watu wakubwa wakiliona limetengenea tena ndio wanaingia. Kwanza wanalisikilizia kwamba litakuwaje, litakwenda vipi. Kwa sababu kila mmoja anaogopa kupoteza mali yake, kupoteza heshima, kupoteza hivi, anachelewa. Lakini watu wadogo wasema, mimi sina cha kupoteza, we acha nende. Toke hapo nakaa kwenye nyumba ya kukodi, napoteza nini mimi? Hana cha kupoteza. Yule sema na nyumba tatu mimi. Yakitokea matatizo hapa siwezi kuziuza, nitaharibikiwa. Ngoja nisubiri. Na cheo changu hapa, nikifukuzwa itakuwa balaa, ngoja nisubiri. Na hivi wale wanachelewa. Unaofanya haraka ni wao watu ambao hawana kitu. Bal ajibta. Lakini wewe umeshangaa kwa nini watu wanaoambiwa wana busara, wajanja, wanajua ulimwengu, wanajua maisha, hawajakubali ukweli. Wayaskharuna, na wao wanafanya mzaha kusema, huyu Muhammad anafikiri atatubadilisha sie. Kiyatima hichi kichunga mbuzi tukimzaliwa tunakiona, atatubadilisha sisi. Ende akatafuta wajinga wenzio huko. Wao wanafanya mzaha lile jambo kubwa kabisa. Na wanamdharau. Sasa kafuatwa na nani? Bilali. Nani? Khabab ibn al-Arat. Ammar bin Yasir. Off. Unaona? Wanadharau wale. Mpaka Mwenyezi Mungu asema, wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal 'ashiyyi yuriduna wajhahu wala ta'du 'aynaka anhum turidu zinata alhayati ad-dunya. Ifunge nafsi yako pamoja na wale ambao wanamuomba Mola wao asubuhi na jioni, wanatafuta ridhaa yake, wala usiyaondoe macho yako kwao ukatizama vingine. Kwani wewe unatafuta mapambo ya maisha ya dunia? Achana na wenye mapambo yao. Kana hao wachochole, wanyonge, pangu pakavu, tia mchuzi. Leo kala dagaa, kesho marage, kesho kutwa anakwenda miayo hajala kitu. Huyu nenda naye. Mtume akashangaa, watu wakubwa wenye akili zao hawajataka kufahamu, watu wadogo hawana rasilimali kubwa wamekubali mara moja. Wayaskharun, lakini wao wanafanya mzaha.